Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Aziz Ki bonge la mchezaji, tena bado ni mchezaji kwelikweli. Yaani kama watachukua maamuzi ya kumwacha Aziz Ki watakuwa wamefanya makosa kwelikweli. Moja, Aziz Ki kwanza, cha kwanza kabisa abaki, Mayele abaki, Bangala abaki, Lomali, yani wachezaji wale ambao kwanza washaelewana mpaka sasa hivi. Sasa ukija kuniletea uanze kusajili wachezaji wapya mpaka waje waungane, ndio hiyo hiyo ya Simba wanakuambia timu ile imebomoka. Inatakiwa hawa wachezaji ambao wameshaelewana mifumo ya kocha, tena ikiwezekana hata profesa mwenyewe kocha Nabi na yeye ningeomba abaki. Kama kuna mambo mengine mengine ambayo yapo chini ya kapeti, tunaomba uongozi kama uongozi ukae chini, wasilete ule mmomonyoko, kwa sababu timu mpaka inakuja kugawanyika inaanziaga kwa viongozi. Yaani kisha viongozi akishaanza ule mmomonyoko tu, hiyo ndo inakujaga timu inakuja kumomonyoka. Sasa ni lini? Sasa siku ya Jumamosi ndo akwenda kujadiliana, na naomba mkutano wa siku ya Jumamosi uanze salama na uishi salama, na tunaomba viongozi wajadili mambo ya msingi kuendesha klabu yetu hapa ilipopo, sio tena kurudi nyuma. Hapa iliyopo hapa tunaangalia hapa iliyopo na kwenda mbele, na sio tena tuanze kutoka mbele tunaanza kurudi nyuma. Itakuwa tutoke hapa tulipo twende mbele. Kama msimu huu tuliishia kwenye michuano ile mikubwa kabisa barani Afrika, tulienda kutolewa kwa kanuni. Tunaomba msimu huu twende tukabebe ile ndoo, na ile ndoo huwezi kubeba hivi hivi, lazima uwe na wachezaji na viongozi walioshikamana. Sasa wachezaji mimi na imani bado wapo, viongozi wale wale bado wapo. Kwa tunaomba viongozi siku ya Jumamosi ya kwenda kwenye mkutano mkuu, tunaomba tujadili juu ya kuendesha klabu yetu na sio kwenda kuleta manufaa ya watu ya kutaka manufaa ndani ya matumbo yao. Kwa sababu hivi vilabu kuna mtu anakwenda kwenye ule mkutano kutaka manufaa yake yeye mwenyewe na sio kwa ajili ya manufaa ya klabu. Kwa hiyo siku ya Jumamosi twende tukajadili klabu yetu hapa iliyopo, twende kuitoa sasa hapa ilipo na kwenda mbali. Tukifanya hivyo Yanga itakuwa imara, na haya wa watu wanaosema kwamba Yanga imebomoka ipo. Tutakapokuja kuanza msimu mpya 2023-24 tuje tuwashike uchawi. Mlisema Yanga imebomoka, mnasemaje mpaka hapo? Ili mpaka 2023 itakapoanza watu wakae kimya, tuwe tunaendelea haya matambo yetu ambayo tunaiendeleza sisi mtaani, tuje tuyaendeleze, na sio tena tuwaachie nafasi tena upande wa pili wabaki kutupigia kelele waseme sasa Yanga ndio kushi la mbale. Tumebeba misimu miwili, waje tena waanze kubeba misimu mingine 2023. Na tunawajuaga wale filigisu zao wakishaingiaga uwanjani. Kama unavyoona ndani ya misimu miwili nilobeba mimi ubingwa, wameumia tena, wameumia haswa. Na ndio maana sasa walivyoona kuna mmomonyoko baadhi, kama kuna mmomonyoko fulani upande wa pili wamefurahi kweli kweli. Na siku zote nakwambia adui akishakuona nyinyi mnalumbana ndani ya nyumba, basi na yeye adui hutumia nafasi hiyo hiyo kwenda kuendelea tena kuwachonganisha. Na ndio maana hata juzi Yanga mpaka anatoa ile barua ya kusema kwamba na hayo yanayosikika mtaani tunaombeni myapuuzie, njooni kwenye mkutano mkuu wa siku ya Jumamosi, njoo tujadili juu ya Yanga yetu. Sasa msisikilize propaganda. Kama nilivyosema, miruzi mingi mpoteza mbwa. Sasa siku ya Jumamosi kuna mkutano. Kama mwanachama au shabiki, sana sana mwanachama, kwa sababu pale bila kadi ya wanachama huwezi kuingia. Kwa hiyo njooni tusikilize viongozi wetu wanajadili nini juu ya Yanga yetu ya kutoka 2023 kwenda 2024 na si vinginevyo. Ukisikiliza kelele za mtaani, mwanachama, shabiki, utapotea. Ni lini? Siku ya Jumamosi. Ndio maana nimesema viongozi, kama kuna mambo yapo chini ya kapeti, si hatutaki kuyaona. Hatutaki turudi tena kwenye zama zile za kwanza kutembeza bakuli, si za malumbano kwa sasa hivi hayafai, na mpira sasa hivi ni pesa, na nina imani kabisa kwa uongozi huu pesa bado ipo. Pesa kama ipo, uwezekano wa kumbakiza Nabi upo, uwezekano wa kumbakiza nani Aziz Ki upo, uwezekano wa kumbakiza Fiston Kalala Mayele upo, kwa sababu kule anafata pesa, na huku kama tukimwongezea hiyo pesa anayohitaji na hisi atabaki. Tuachane na propaganda za mtaani, hebu tuendelee kuijenga Yanga yetu ili tuwanyamazishe upande wa pili, maana sasa hivi sisi tumevuna makombe, wao wamevuna kelele. Sasa hizi kelele hatutaki tuwape nafasi, na ndio maana nimesema ukiwa kama mwanachama, siku ya Jumamosi kila kitu kitawekwa wazi pale, na yule ambaye atabahatika au kama una maoni mbalimbali ya kuweza kutoa katika mkutano ule basi, lakini usilete yale maoni ambayo yanaweza kaleta tafalani katika mkutano ule.
Lakini si maoni ambayo anatakiwa atoe.
Tunataka maoni ambayo ya kuijenga klabu na sio ya kuibomoa klabu. Maana pale kuna kama nilivyokueleza, kuna mwingine anataka manufaa yake yeye mwenyewe binafsi, ila kuna mwingine anataka manufaa ya klabu. Pale.
Kuna makundi mawili lazima yatakuwepo. Kuna watu ambao mpaka sasa hivi kwa uongozi huu wanaona bora hata uondoke ili mradi wakae wao. Sasa ukikaa wewe, je, una pesa? Mpira wa sasa ni pesa. Je, uje uachiwe wewe leo timu, uje tuletee kwenye bakuli. Hivi unajua Aziz Ki analipwa shilingi ngapi? Au Mayele analipwa shilingi ngapi? Au Bangala analipwa shilingi ngapi? Mje tumrudishe kwenye zama za bakuli. Kitu ambacho kama wanachama sisi hatutafurahia nao. Ndio maana nakwambia mimi naomba siku ya Jumamosi twende tukajadili hapa Yanga ilipo na kwenda mbali, na sio Yanga ilipo na kuturudisha nyuma. Kitu kama hicho hakiwezekani. Kama nilivyokueleza.
Kwa mzee wangu, tunamaliza vipi sasa?
Habari nimaliza kwamba naomba uongozi wa Yanga, kama kuna makando makando ya chini kwa chini wanasema kwamba waelewane na wachezaji, naomba haya matabaka naomba wayatoe, cha kwanza kabisa kwenda ili kwenda kuanza msimu mpya 2023 24. Kama kuna mapungufu yoyote ndani ya Yanga siku ya Jumamosi no kwenda kuyaweka wazi pale, kila mwanachama yajue. Kama kuna Fiston Kalala Mayele, kuna klabu yoyote inamhitaji, sisi wanachama na wadau mbalimbali bado wanamhitaji Fiston Kalala Mayele huduma zake. Wamesema kwamba kama kuna, nimeona viongozi wa Yanga anasema kama kuna mtu yoyote anamhitaji Fiston Kalala Mayele, anahitaji huduma yake, aje mezani tukae. Lakini na sisi wanachama tunakuja tena hapo hapo, na sisi tunasema sisi Fiston Kalala Mayele bado tunamhitaji. Sasa kama kuna mapungufu ya pesa, ni heri warudi kwa wanachama. Siku ya Jumamosi kuna mkutano pale, ni heri warudi kwa wanachama. Kama ni pesa, sisi Yanga ina mafansi wengi.
Mayele kubaki sio tatizo. Kiasi cha pesa ambacho huenda ameahidiwa kulipo kunako timu ambayo anataka ende ni kikubwa kuliko Yanga, mpaka viongozi wanaiachia.
Unajua kama uongozi na hisi naweza nikakukumbusha miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma kulikuwa kuna mchezaji mmoja Donald Ngoma. Donald Ngoma alikuwa anataka pesa nyingi. Donald Ngoma alisajiliwa na Yanga kipindi cha utawala ya Yusuf Manji. Ndio nakukumbusha huko huko. Kipindi Donald Ngoma analetwa ndani ya Yanga, utawala wa Yusuf Manji, Yanga ilikuwa inatoa pesa, lakini pesa ile ilikuwa haikidhi. Yusuf Manji alikuwa anarudi kwa wanachama, aidha arudi kwa wanachama au kwa mafanzi wa Yanga au yeye mwenyewe. Kwa hiyo Donald Ngoma naye alikuwa analipwa sehemu mbili. Alikuwa analipwa na uongozi wa Yanga pamoja na mwenyekiti mwenyewe. Na ndio maana nimesema kama Fiston Kalala Mayele, kuna timu imefikia dau kubwa ambao Yanga kama Yanga hawawezi kumlipa mchezaji yule, alafu wanachama na wafadhi wengi wa Yanga bado wanahitaji huduma yake. Unarudi tu kwa mafadhi wa Yanga, unarudi tu kwa masponsa wa Yanga na wanachama wa Yanga. Fiston Kalala Mayele haondoki. Kwa usione aibu mpira
vipi siku msipo wewe kama mwanachama usipochangia mchezaji akakosa mshahara endapo ni mlimwahidi?
Mimi kama mimi niko kinaga ubaga, na mimi mwenyewe unavyoniona nina mafansi wengi wengi wameshaanza kunipigia simu kuelekea mkutano huo na hata kwenda kwenye msimu mpya 2023 24. Wanasema kama kuna kitu chochote ndani ya Yanga tutakuwa tunajadiliana, na wengine wapo ndani ya Yanga mle mle wanasema kama kuna chochote ambacho kinaweza kikatufanya kama Yanga tuyumbe kidogo, sisi tupo na Yanga, sisi ni wapenzi wa Yanga na ni wanachama wa Yanga, tutasimama imara. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wasiafumbia haya wakasema kwamba labda tukiatamkia wanachama watatucheka kwamba tusharudi kwenye bakuli. Hapana, hii ni Yanga ya kwetu sisi sote. Kwa hiyo kama kuna mapungufu yoyote ndani ya juu ya kumuongezea mchezaji huyu Fiston Kalala Mayele, watamke wazi wazi, watutamkie sisi wanachama. Sisi tutachanga Fiston Kalala Mayele abaki, sisi tutachanga Profesa Nabi abaki. Mimi akiondoka Profesa Nabi nitasema okay. Ukiwa kama shabiki wa kawaida kawaida utasema mpira ni nini?
Nabi ameshaondoka mzee wangu, Nabi ameshaondoka, harudi tena.
Ndugu yangu, hayo maneno ndio maana nimesema miluzi mingi humpoteza mbwa. Huyo profesa wa mpira duniani Nabi, mpaka navyokueleza hajasaini huko Kaizer Chiefs. Makubaliano kati ya Kaizer Chiefs dhidi ya profesa mpira duniani kocha Nabi yanaendelea. Yaani hapa sasa kuna mazungumzo pande zote mbili. Yanga bado ana mazungumzo na Profesa Nabi, nani Profesa Nabi ana mazungumzo na Kaizer Chiefs. Wale kwa wameleta dawa wanamtaka nani? Profesa Nabi. Profesa Nabi amewaambia Kaizer Chiefs, kama mnanihitaji mambo matatu, nataka nije na wasaidizi wangu watatu. Kipindi hicho wale Kaizer Chiefs wanasema tunataka uje na wasaidizi wako wawili. Kwa hiyo kama wale watakubaliana kwamba aje na wasaidizi wake watatu, wataenda kusaini. Ila kama wakikataa, Profesa Nabi hataondoka, atarudi tena huku huku tena kwenye uongozi wa Yanga kwamba mimi makubaliano kati ya baina yangu mimi na wale Kaizer Chiefs tumeshindwana, nataka kwenda na watu wangu watatu, nataka wawili, nimekataa ofa yao kwa mkataba wao na warudishia, kwa sababu mimi bado sijasaini, na warudishia. Hapo anarudi tena anakaa meza moja na uongozi wa Yanga. Uongozi wa Yanga unakubaliana na Profesa Nabi kwa sababu wale watu wake wasaidizi wake wale wote waliokuwa nao 2022 23 bado anao, kwa atakuja kuendelea nao hawa. Kwa hiyo ndio nimekuwa yule bado hajasaini Kaizer Chiefs, bali bado yanaendelea mazungumzo, na mpaka sasa hivi hata kwenye upande wa wachezaji mtu aliopewa mkono wa thank you ni mmoja tu, ni Kisinda peke yake, lakini wengine wote unaona mpaka wameitwa kwenye timu za taifa, lakini tumeona wamesharejea wapi? Kambini. Kwa hiyo sasa ukisikiliza sana kelele za upande wa pili hapo utakuwa unapotea. Kama nilivyokueleza, msimu huu 2022 23 kuna mtu aliovuna ubingwa, kuna mtu aliovuna kelele. Sasa ukiwasikiliza hao waliovuna kelele, hakika utapotea. Ukiwa mwanachama wa Yanga, kwa nini uyumbishwe? Yanga ina peji zake kila siku inarushwa, na ndio maana hata hii walivyosema Yanga imebomoka, Yanga wenyewe mpaka sasa hivi wameshaposti, washasema msisikilize kelele kwamba nyumba imebomoka. Sisi tunajua, mimi najua mpaka kabla hata kumaliza katikati tu ya msimu, mimi nahisi walishajua labda Nabi kashapata ofa, washajua Mayele watamtaka, washajua Lomalisa kuna watu watamtaka, washajua Juma jamani Shuba jamani Shabani Juma kuna watu watamtaka. Sasa ukishasikia habari hizi kwamba kuna watu hawa wanawataka.